Hii hapa ni Baba Lao TV na mimi naitwa Ronny Nyombinyo aka Kantu. Bana, endelea kutufuatilia kwa sababu ukiendelea kutufuatilia sisi utapata vitu vipya na habari ambayo ipo ukweli ndani yake. Na hapa tupo S1, S1. Hawa majamaa ni watu ambao walianza kutuandalia kitu kizuri. Walisema kwamba ni lazima wafike finali na leo ndo finali yao. Unaona bana, yani leo ndo finali na tunatarajia sote tunajua wao ndo wenye kombe yao. Sasa ndo tunataka tuongee kwanza nao hapa kidogo, yani mawili sana alafu yawe machache, tusiongee sana kivile. Basi inakuwaje?
Shwari.
Nikuite nani?
Niite Sungura Shabani.
Sungura Shabani.
Ndio.
Wewe ni sheikh.
Ya.
Wewe ni sheikh kabisa.
Ndio.
Au uliingia ushehe tangu kuzaliwa ama uliingia tu ujana tu?
Kuingia ushehe tokea kuzaliwa? Hilo swali mbona mimi nashinda kulielewa.
Au uliingia tangu kuzaliwa ama ujana tu ndo ulikupeleka kule?
Kuingia ushehe tokea kuzaliwa? Hebu rejea swali lako vizuri niweze kukujibu.
Hapana, nadhani labda hujanielewa. Yaani wazazi ndio walikuingiza kwenye ushehe au kuingia kwenye Uislamu au uliingia tu ujana wako tu ya
Elewa kwamba kuingia katika ushehe na kuingia katika Uislamu ni mambo mawili tofauti. Kwa hiyo mtu anaweza kuingia katika Uislamu lakini si kuingia katika ushehe.
kabisa.
Ya.
Kwa hiyo wewe ni shehe lakini sio Muislamu.
Mimi si shehe kama unavyofikiria, bali mimi ni mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi. Ya.
Huyu jamaa ametufafanulia. Kwa hiyo kuna utofauti wa shehe na Waislamu.
Bila utofauti wa shehe na Muislamu hamna utofauti.
Kuna tofauti.
Ya. Shehe ni Muislamu na Muislamu vile vile ni Muislamu.
Aha. Mlianza kutuambia kwamba hii hapa itafika mpaka finally. Sawa. Kwa hiyo tutarajie kombe ni ya kwenu.
Bila shaka.
Bila shaka.
Ya.
Vipi, mnajiamini kwa kitu chochote kile?
Najipa 99% tena pointi 9 ya ushindi. Hiyo 1% ima pointi 1 nimewapa wapinzani wangu.
Kabisa.
Ya.
Miaka mingi sana tulijua kwamba nyinyi mnafika tu kwenye chini ya final. Yaani waga hamfikii kwenye final, na leo sasa mmefanikisha kufika kwenye final. Kabisa mnaamini, mshawaahidi mashabiki wenu kwamba kombe ni ya kwenu. Je, mkienda kule mkafeli?
Kiukweli sisi niseme kwanza, kwa sasa tuna takriban miaka 13 tulikuwa tukiwania ushindi, na muda mrefu tulikuwa tukitafuta nafasi hii, lakini tulikuwa hatujawahi kuipata hii nafasi. Na kadiri na jinsi Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia kuweza kufika nafasi hii, tuna imani tutafanya vema na ushindi tutarudi nao hapa nyumbani.
Kabisa yani.
Ya.
Yaani unataka kuwarejeshea mashabiki kitu ambacho walichokuwa wanahitaji.
Ambacho mimi nataka niwaeleze mashabiki ni kwamba wawe wengi uwanjani, kwa kuwa ushindi ni wetu na kombe tunarudisha hapa nyumbani.
Bani, Excella imesema ya kwamba ushindi ni wa kwao. Yaani hapa hakuna mwingine ambaye anaweza kuja kuwanyang'anya. Unaona bana? Hii hapa ni Excella na hapa tupo S1 kwenyewe. Na hapa ni Baba Lao TV. Sasa mimi nataka niulizie kitu kimoja. Tangu muanze hii timu ya Excella ianze, mshawahi kubeba kombe ngapi?
Ya tokea timu ya Excella iweze kuanza mpaka sasa hatujawahi kuibeba hata kombe moja. Na mara nyingi sana tulikuwa ni watu wenye kufeli, lakini tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kuweza kufika nafasi hii, kwa kuwa takriban miaka 13 ya mchezo wetu sisi kama timu ya Excella, mara nyingi tulikuwa tukipata nafasi, lakini tulikuwa tukiishia katika hatua ya 16 bora, lakini hatukuwahi kuvuka hata siku moja kuweza kufika 8 bora. Lakini baada ya sisi kupata nafasi kufika 8 bora, tukawa tumejipa imani ya kwamba tunaweza, na mpaka hivi leo Mwenyezi Mungu ametupa nafasi ya kuweza kufika hapa, basi tuna imani kwa namna yoyote ile ya ushindi tutauleta nyumbani bila shaka.
Kabisa. Hii nafasi je, vipi mkija mkaipoteza? Vipi kocha wenu yuko vizuri?
Hatuna imani kupoteza hii nafasi, bali tuna imani kuweza kupata hii nafasi, kuitumia vema na tuweze kurudisha kombe nyumbani.
Kama wewe binafsi unaweza ukapenda bao la kwanza leo la kwako?
Bila shaka bao la kwanza siwezi nikapenda kwamba lile la kwangu, nina imani litakuwa la kwangu na mpaka mchezo wa mwisho, na imani tu mabao yote yatakuwa ni ya kwangu.
Kabisa. Huyu jamaa naona anajiamini sana. Wewe unacheza namba ngapi?
Ya mimi ni shabiki tena aliyekuwa sugu katika timu hii, japo niliwahi kuwa mchezaji, kwa sasa mimi ni mstaafu.
Wewe ni mstaafu.
Ya.
Kwa hiyo wewe utakuwa ndani.
Mimi sitakuwa uwanjani bali nitakuwa tu kama shabiki.
Kabisa.
Ndio.
Au jamaa amesema kwamba yani hapa tunamhoji shabiki. Huyu ni shabiki wa Excella, lakini hapo awali alikuwa mchezaji mzuri wa Excella. Lakini sasa hivi amestaafu, amechill, ametulia, anabakia tu kuwa tu shabiki sugu sana. Sasa neno la mwisho basi kwa mashabiki.
Ya nahitaji kueleza mashabiki wenzangu kwamba Nafikiri muda mwingi sana tulikuwa tukitaraji kuweza kuipata nafasi hii ya kuweza kudiriki katika fainali, na bila shaka leo Mwenyezi Mungu ametujalia kuweza kuifika nafasi hii, na tuwe na imani, maombi yetu yawe ni mamoja katika mchezo wa leo ili tuweze kurejesha ushindi hapa nyumbani, kwa kuwa endapo kama tukiwa tuko tofauti sana, kila mmoja akiwa na ya kwake, basi tutaukosa ushindi, lakini maombi yetu yakiwa ni mamoja, ushindi utarudi nyumbani. Hilo ndio nahitaji kuwaeleza mashabiki wenzangu.
Asante sana. Hii hapa ilikuwa Baba Lao TV na mimi naitwa Ronnie Nyombinyo, Nyombinyo aka Kantu. Bana, endelea kufuatilia Baba Lao TV. Na ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza kile kialama cha subscribers, ila usisahau kupiga kile kikengele pale na kucomment kidogo. Excellent imesema kwamba itachukua kombe, yani hapa ni lazima wachukue kombe yao. Na walisubiri sana siku nyingi, lakini leo wamepata chance, wameingia finali, ni lazima watakibeba kikombe chao, na walikuwa wanakisubiri sana hichi kikombe. Nawapenda sana mashabiki wetu.